Kubwa zote zimepita, kubwa kuliko ndio hii. Mambo yote ni Mbeya. Mbeya Tulia Marathon 2022. Jipange, ni Mei 6 mpaka Mei 7 mwaka 2022 katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Tulia Marathon 2022 hii hapa. Anza kujisajili kwa gharama zifuatazo: kwa washiriki wa kilomita 21 mpaka 42 kwa shilingi 35,000, kwa wale wa kilomita 5 yani fun run ni shilingi 30,000, na mita 100, 200, 400, 800 mpaka 1500 mita ni shilingi 30,000 tu. Mwisho kujisajili ni tarehe 4 mwezi Mei 2022, na malipo yote yalipwe benki kupitia akaunti ya CRDB Tulia Trust 0150226766000 au piga simu namba 0763828271 na 0767860515. Mbeya ni paubie, twende tukaijaze Sokoine. Tulia Marathon 2022, tunaboresha miundombinu ya elimu na afya.
Mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson ambaye ndiye mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ameandaa tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Mbeya zitakazojulikana kama Tulia Journalism Awards. Tuzo hizi zina lengo kubwa la kutambua mchango wa waandishi wa habari katika jamii na kukuza tasnia ya habari, ambapo tuzo hizi zitatolewa mwaka huu 2022. Mwandishi yoyote Mtanzania anayefanya kazi katika gazeti, redio, TV, online media na ambaye kazi yake imechapishwa kati ya Julai 1, 2021 hadi Julai 30, 2022 kutoka mkoani Mbeya ana haki ya kushiriki katika tuzo hizi. Washiriki wanaweza kutuma kazi zao zisizozidi mbili katika makundi yasiyozidi mawili yanayoshindaniwa. Kazi hizo zitaanza kupokewa Agosti 1, 2022 hadi Agosti 31, 2022. Pamoja na hayo, habari zitakazoshindanishwa ni zile za ndani ya mkoa wa Mbeya pekee. Sheria na taratibu zitapatikana katika fomu ambazo fomu zake ni kama hizi. Zitatolewa, nafikiri tutapata nafasi ya kuziona. Kwenye fomu za ushiriki zitakazoanza kutolewa leo Aprili 11, 2022 na kurejeshwa ikiwa imejazwa kwa ukamilifu na iambatanishwe na kazi ambayo inashindanishwa. Kategori 12 ambazo moja ni tuzo ya uandishi wa habari za elimu, mbili tuzo za uandishi wa habari ya afya, tatu tuzo za uandishi wa habari ya mazingira, nne tuzo ya uandishi wa habari makundi maalum, tano tuzo za uandishi wa habari utalii na maliasili, sita tuzo za uandishi wa habari utamaduni na michezo, saba tuzo ya uandishi za habari za siasa, nane tuzo ya uandishi habari ya watoto, tisa tuzo ya uandishi wa habari za uchunguzi, 10 tuzo za uandishi wa habari uchumi na biashara, 11 tuzo za uandishi wa habari unyanyasaji wa kijinsia, na nafasi ya mwisho ambayo ni 12 itakuwa ni tuzo za mpiga picha bora.
Naweza nikasema nitahakikisha nimetengeneza habari ambazo zitanifanya niweze kupata tuzo mojawapo. Ni tuzo ya kwanza inaanzishwa ndani ya mkoa wa Mbeya, lazima niwe mmojawapo kuipata tuzo hiyo. Kwa mashirika, natamani mashirika mengi yaunganishe nguvu na Mheshimiwa mbunge kupitia taasisi yake ya Tulia Trust ili kuwezesha waandishi wengi kuweza kushindania, kwa sababu zawadi ikiwa kubwa itafanya watu wengi waweze kuingia humo. Kwa naamini mashirika mengi yakiweza kuingia yataweza kusaidia. Kwa wito ni kwamba mashirika mengi yaweze kuunganisha nguvu na Mheshimiwa mbunge ili tuweze kushindana waandishi wengi kwa nia ya kufikia malengo ya kutoka kimaisha.
Kushindania mikoa yote ya Tanzania. Lakini kwa mkoa wa Mbeya, Tulia Trust imebuni, huu ni ubunifu mzuri sana kuweza kuwashindanisha waandishi wa habari kuona kazi zao wanazozifanya nje, wanazozipeleka katika vituo vyao vya redio, lakini Kuona ule ubunifu ambao wanaofanya katika kazi zao za waandishi wa habari, kubuni masuala mbalimbali, kushindanisha kazi zao na waandishi wengine, ipi bora ambayo inaweza ikashinda katika tuzo hizi. Kwanza ni kitu kizuri na natumaini waandishi wa habari wengi watavutiwa na hiki na watafanya kazi nzuri ili kuweza kushinda zile kazi zao ambazo wanazitaka.